Eti watu wanasafiri kwenda mikoani wanarudi na viudongo, ndio akili mbaya kweli. Yaani Yesu ndio udongo. Kama ilizi ndio wanahangaika kila semina yupo. Utafikia anafanya mitihani ya PhD. Wanaandika kwenye daftari wala hawasomi, waongo. Kuandika maji ya upako yatokea wapi? Maji ya upako Yesu. Mwana wanafunzi wa kubeba madumu ya maji, wewe vipi? Maji ya upako, upako uko nje, upako unatoka ndani. Kunywa mafuta uhalishe. Uone eti upako, upako wa nini? Yeye mnadanganyika, ujue mnadanganyika kwa sababu mnafikiri kuna mtu duniani ana uwezo wa kuondoa matatizo yenu. Hayupo, na yeye mwenyewe ana matatizo. Anaombea pona, yeye mwenyewe nyonga inauma. Pona, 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 pona. Nyonga mwenyewe inamuuma nyonga. Na ukiwaambia hivi Wakristo hawakubali. Sababu tayari washazugwa. Na kwa nini? Wao wenyewe wana dhambi sana, wanaogopa hata kuomba. Sasa wewe unaogopa kuomba sababu unajua una kidumu, hapo umemchiti mume. Wewe kuomba utaki. Ukiomba unaliona hawala lako liko hapa ukifumba macho. Unaogopa ukifumba macho unaliona hawala ili hapa wewe ile wanajo. Hey, hey, unalia unafikiri upako kumbe umeliona hawala. Eti waliotoka Israeli, wewe wanakula hela zenu wanawapuna. Tulieni, mwana maombi ni Yesu tu. Ng'ang'ana na mwana maombi Yesu. Wana maombi njoni huku. Utasikia Bwana moto.